Karibu tena. Wakazi wa wodi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wametoa makataa ya siku 14 kwa kampuni ya kusambaza maji ya Nzowasco kusitisha huduma za kusambaza maji na kuondoka eneo hilo, la sivyo washiriki maandamano kisha watolewe kwa nguvu. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Chesikaki musilale, lale lale, Chesikaki musilale, bado mapambano.
Wakazi hao wanasema tangu kampuni ya Nzowasco ipokezwe kandarasi ya kusambaza maji eneo hili la Chesikaki kwa zaidi ya miaka 5, haijakuwa ikitoa huduma bora kwa wakazi licha yao kushurutishwa kulipa ada ya juu ya bidhaa hiyo muhimu, wakisema ni sharti wasitishe huduma eneo hili ifikapo Oktoba 30, la sivyo wang'olewe kwa nguvu.
Watu wa Nzowasco, tuko na mambo mawili matatu. Kama hamtaki kutoka kwa amani, mtatoka mkienda mbio.
Lazima
Na tumekataa, tumekataa kama wamama, tumekataa kabisa kama wakaaji wa Chesikaki. Tunataka sisi wenyewe tumiliki maji na tunataka mtoke kwa haraka. Hatutaki mambo mwezi huu kwenda kufika tarehe 1.
Wawe wamefunga
Tuone kama mmefunga virago mmeenda.
watoke.
Kazi ya hatuoni mpaka wa leo, tangu wameanza bado tunakunywa maji chafu. Hatujawahi ona mambo ya dawa kwa mifereji, hata maji haifiki kwa mifereji, imekauka mpaka wa leo. Wamama wanateseka, wanaenda kila wakati wanachota maji mtoni.
Shika mkono. Kampuni Nzowasco imetusumbua sana tangu viongozi. Hii kampuni ilifanya kiongozi mmoja akaanguka kura. Sasa hizi MCA ndio imemchagua kwa muda mfupi tu, vita imeanza kwa MCA. Nzowasco penye walitoka wafunge virako yao kuanzia kesho waende kwa penye wanaenda.
Waziri wetu wa maji, tafadhali, Bungoma County, tunakuomba. Tulituma MCA akakuja akakuchukua akaenda mpaka kwa maji, ukahakikishia kwamba maji inakuja. Mpaka wa leo sisi hatujaona maji. Nzowasco ihame.
Aidha, wanasema utepetevu wa kampuni hiyo ya Nzowasco umedhihirika wazi, kwani kwa zaidi ya majuma mawili sasa wafanyikazi wa kampuni ya Nzowasco katika mitambo iliyo eneo la Kimama katika wadi ya Chesikaki hawajakuwa wakiyatibu maji, kuruhusu mifugo kunywa maji kwenye mitambo hiyo, watu kuoshea nguo na hata wengine kuchota maji moja kwa moja, jambo ambalo linahatarisha afya ya wananchi hasa msimu huu wa mvua ya masika.
Saa hii wamefunga maji, mvua inanyesha, imeng'oa machoo, hata wananchi wenye wako karibu na maji wanaenda kuosha hapo uchafu ya watoto. Punda zinakunywa hapo, watu wanaokea hapo kama mtoni. Sasa sisi nataka tuulize Nzowasco, mlikuja hapa Bungoma kukula pesa yetu ya maji ama mlikuja kusaidia watu Chesikaki wote kutusaidia mambo na maji? Bali tumepea Nzowasco siku 14. Mwezi wa huu ukiisha hatutawaona hapa. Na siku ya kesho tunaenda huko juu kwa intake
Washinde katika jina la Yesu.
Leo.
kung'oa leo mtu wa Nzowasco mfanyakazi hatumtaki hata mmoja. Wiki mbili tatu hatujawahi ona toni hata ya maji moja.
Haki yetu,
Na sasa hii mambo ya El Nino imeanza, maji ni chafu, uchafu ya choo imechanganyika na maji. Hatutakubali, tunatoa ushuru.
Mwakilishi wadi wa Chesikaki Sero Maruga akishikilia msimamo wa wananchi kuwa ni sharti Nzowasco iondoke eneo hili, akitoa wito kwa waziri wa maji na gavana wa kaunti Kenneth Lusaka kuingilia kati na kuhakikisha jamii ya Chesikaki inajisimamia usambazaji wa bidhaa hiyo muhimu.
Imetutesa miaka hizi zote. Mwaka jana wakati mwenzangu alikuwa MCA, vita imekuwekwa kati ya Nzowasco na MCA. Mimi nimekuja, nimejaribu kuleta negotiation vizuri, tuongee na watu. Nimeleta Nzowasco, nimeambia kuja, nikawaambia watu mchunge maji, lazima maji watu wote wakunywe, lakini Nzowasco hawajakuja hata siku moja.
Naam, wakazi wa Chesikaki wanasema mambo ni matatu kwa kampuni ya kusambaza maji ya Nzowasco. Moja, kuhama kwa hiari yao. Pili, kushiriki maandamano ya amani ili kushinikiza kuondolewa kwake. Tatu, kusafirisha kwa njia ambayo wenyewe wanaielewa zaidi. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.